Ushirikiano ambao unaitwa Eastern African Power Pool ni kusaidia hizi nchi tuweze kupata umeme mwingi, umeme wa uhakika na umeme wa bei nafuu. Sasa ili tuyapate hayo matatu ni muhimu sana: umeme mwingi, umeme wa uhakika, umeme wa bei nafuu. Tunalazimika kuwa kama nchi zingine duniani ambazo zinauziana umeme. Ndugu zangu wa Tanzania, hadi sasa hata sisi Tanzania tunanunua umeme kutoka Uganda karibu megawati 17, tunanunua umeme kutoka Zambia megawati 4, tunanunua umeme kutoka Kenya megawati 1. Lakini huko tunakokwenda Afrika Mashariki ijayo na Afrika kwa ujumla, tumeamua kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme mwingi kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Niwapatie mfano. Sasa hivi kama mnafuatilia, tumeanza kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Singida kwenda Kenya ya kilovoti 400. Halafu Kenya wao wanajenga kutoka Kenya kuingia kilovoti 400. Halafu Kenya inajenga na Ethiopia kilovoti 500. Makusudio ya kujenga njia hizi za kusafirisha umeme mwingi ni kwamba muda umefika nchi za Kiafrika tuuziane umeme. Maana yake ni kwamba badala ya kununua umeme wa bei mbaya wa mafuta hapa Tanzania, huo umeme tunaweza tukaununua Uganda wa bei nafuu au tukanunua Ethiopia. Kwa hiyo kikao chetu hiki kilikuwa kinajadili miradi ambayo tunapaswa kuitekeleza, na tulivyokubaliana yale maandiko ya mwelekeo na miradi tutafanya maamuzi yake ya utekelezaji Kampala mwezi Aprili mwaka huu. Na niliyesimama naye hapa Engineer Irene Mlomi, kwa Watanzania sasa hivi sio mgeni kwenu, kwa sababu ndiye tunaendesha naye vikao vya ujenzi wa bomba la kutoka Uganda mpaka kule Tanga.